Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alipohutubia kikao cha 76 cha Baraza la Umoja wa Mataifa tarehe 23 Septemba 2021, alieleza jinsi Tanzania ilivyoathirika na mabadiliko ya tabia nchi na kuilazimu serikali kutumia asilimia 2 mpaka 3 ya pato la taifa katika kukabiliana na madhara haya ya mabadiliko ya tabia nchi. Fedha hizi ni nyingi sana ukilinganisha na hali ya uchumi wa nchi yetu ya Tanzania na vipaumbele vya serikali vya kuleta maendeleo tulivyokuwa navyo kwa ajili ya wananchi wake. Ndugu wananchi, pamoja na ukweli kwamba Tanzania sio miongoni mwa nchi zinazozalisha gesi joto kwa wingi duniani, serikali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali imechukua hatua za kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi zikiwemo kujenga uwezo wa kitaasisi, kutoa elimu kwa jamii na kuhimiza shughuli za kilimo, ufugaji na uvuvi zinazostahimili mabadiliko ya tabia nchi. Aidha, katika kuungana na jumuiya ya kimataifa kupunguza uzalishaji wa gesi joto, Tanzania pia imechukua hatua stahiki zikiwemo kuandaa mpango wa taifa kupunguza gesi joto 2021-2026, kuimarisha usimamizi wa misitu na programu za upandaji wa miti, kuendelea na ujenzi wa miradi ya umeme wa bwawa la Mwalimu Nyerere, ujenzi wa reli ya kisasa, kuanza kutumika kwa gesi majumbani na kwenye kuendeshea mitambo mbalimbali viwandani na kwenye magari badala ya dizeli, petroli kama ilivyotumika kwa kipindi chote. Na hasa tunatarajia kwamba mambo haya yatumike ya gesi yataendelea kutumika hata katika jiji la Dar es Salaam katika mabasi ya mwendo kasi. Tanzania pia inatekeleza miradi mbalimbali ikiwemo kujenga kuta za bahari kwa ajili ya kuzuia mmomonyoko wa fukwe katika maeneo ya barabara, kwa mfano barabara ya Barack Obama pale jijini Dar es Salaam, mji wa Pangani na kisiwa cha Panza Zanzibar. Aidha, katika kipindi cha mwaka 2021-2022 serikali inatumia takriban shilingi bilioni 362 kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali za kuhimili athari ya mabadiliko ya tabia nchi. Miradi hiyo inatekelezwa katika sekta mbalimbali ikiwemo kilimo, mifugo, uvuvi, nishati, misitu, viwanda, tehama pamoja na kuwajengea uwezo wa kitaasisi.